Jijini Nairobi, Esther Passaris. Alka Hanspal anadai kwamba jumba hilo lilimilikiwa na mumewe marehemu Kultar Singh Hanspal, na Passaris ambaye kwa sasa anaishi kwenye jumba hilo anajaribu kulinyakua kwa nguvu. Mama huyo anadai kuwa ilimlazimu kuhama jiji la Nairobi na kuelekea eneo la Pwani baada ya kutishiwa maisha mara kadhaa kabla ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Hanspal sasa anavitaka vitengo vya DCI, DPP na Inspector Jenerali wa polisi kuingilia kati na kutatua mzozo ulioko baina yake na Esther Passaris.
Passaris has been occupying a house since 2006 that was owned by my late husband, Kultar. She took occupation of the house in 2006, around August, as a tenant who I allowed, unfortunately, to move in before a lease or any tenancy agreement was signed. I was trying to take pictures of some construction which he was doing inside the property, which he had no authority to do. So when I was trying to take pictures of that, she made her workers snatch the camera from me, hurt me, I fell down, and I had to report this to